Kawaida kabisa, wacheshi, wanaishi na watu maisha ya kawaida kabisa, lakini mara tu wanaposhika dini au wakajua aya mbili tatu, nyuso zao zinapiga pose. Kwa hiyo wao hawacheki tena, wameielewa kosa kabisa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala huu sio mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema sijapata kumwona mtu mwenye uso mkunjufu mwenye kutabasam kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu anasema ma raani nabii sallallahu alayhi wasallam illa watabassama fi wajhi, hajapata kuniona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam illa akantabasamia mbele ya uso wangu. Nani huyu ndugu zangu Waislamu? Ni nani huyu ndugu zangu Waislamu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uso wa namna hiyo, mcheshi. Usifikiri kwamba kushika dini kuna katazwa mtu asicheke, bali dini inakwenda sambamba na vile alikuwa mtume akiishi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni mfano mzuri, ni ruwaza mzuri, liman kana yarju Allah wal yawmil akhir, kwa wale ambao wanatarajia thawabu za Allah na siku ya mwisho. Kwa hiyo wewe kama unataka kweli kupendwa na watu, lazima usifike na sifa ya kutabasam mbele za watu, mwenye uso mkunjufu. Na katika mambo ambayo yatakukurubisha katika mapenzi ya kupendwa na watu ni uwe mtu mwenye kuwaanza wao kwa salamu, kwa kuwaamkia, wala usichague huyu ni wa kuamkia, huyu hastahiki mimi kumwamkia. Kwa sababu katika ummatu Muhammad leo, ndugu zangu Waislamu, wanapatikana watu wa aina fulani, watu wanachukiza kabisa. Kuna watu wa aina fulani hao wanawaamkia, na kuna watu wa aina fulani hawaamkii, hawatolei salamu. Na kuongeza lingine, kuna watu wengine wakiwaamkia wanawaitikia, na kuna watu wengine wakiwaamkia hata mara 1000 hawaitikii, kwa sababu wao wamejipa daraja fulani. Muislamu leo hata asiposema moyo wake unasema hivi, hata asiposema kwa ulimi moyo wake unasema hivi, ni nani huyu hadi mimi nimuitikie? Hanijui mimi ni nani, hajui cheo changu, hajui mali zangu. Assalamu lillahi, ndugu zangu Waislamu, Allahumma anta salam wa minka assalam, wewe ni salam na salam inatoka kwako. Kwanza Muislamu, unapomuanza Muislamu mwenzako kwa kumwamkia, inaonesha uzuri wa tabia zako, na ukimnyamazia tu inaonesha ubaya wa tabia zako. Na kwanza kabla sijasahau, ndugu zangu Waislamu, katika ummati Muhammad leo kuna watu wanaona vibaya au wanahisi ugumu hata kufungua ndimi zao, midomo yao kwa ajili ya kuitikia salamu. Unamwambia mtu assalamu alaikum, ala ndio kuitikia salamu shekhe, assalamu alaikum, Tuambie hadithi ya Bukhari au Muslim. Waislamu anaona hata vibaya, kwa sababu labda mtu rangi yake, labda cheo chake, labda mlala hoi, kwa hiyo amtosha huyo. Ameingia mtu, ndugu zangu Waislamu, kwa mtume katika kikao, akasema assalamu alaikum. Mtume akasema 10, 10. Akaingia wa pili akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, akasema nini? 20. Akaingia watatu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, akasema 30. Ni nini hizi 10, 20, 30, ndugu zangu Waislamu? Yule aliyesema assalamu alaikum kapata thawabu 10, assalamu alaikum wa rahmatullah kapata thawabu 20. Aliyeikamilisha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kapata 30. Ni kushindana katika mema, fastabiqul khairat. Inakuonesha personality yako ni aina gani, kwa namna unavyoingia kwa watu, kwa namna unavyowaamkia. Unawaamkia kwa shangwe au kwa ncha za vidole. Kuna watu wanaamkia Waislamu wenzao kwa ncha za vidole, na Mtume anatuambia Waislamu hawatokutana Waislamu wawili wakaamkiana kwa mikono illa tahatat dhunub, Kama tatahata awraq ash-shajar au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Hawatokutana Waislamu wawili wakamkiana kwa mkono musafaha, isipokuwa madhambi yataporomoka katika mikono yao kama vile majani yanavyoanguka katika mti uliokauka. Mushkila ndugu zangu Waislamu, hatuelewi, tuna kibri, tunachagua nani tumwamkie nani tusimwamkie kwa vile tunavyoona sisi. Na Mwenyezi Mungu anatuambia hivi, innamal mu'minuna ikhwa, hakuna tofauti, la farqa liarabi ala ajami wala liaswadin ala abyadin illa bittaqwa. Hakuna tofauti baina Mwarabu na huyu Mwafrika na yule sijui mzungu na yule sijui Mburundi, yule sijui Mnyarwanda, hakuna tofauti. Kinachotofautisha nini ndugu zangu Waislamu? Ucha Mungu, sio rangi zetu wala kabila zetu. Nauliza swali ndugu zangu Waislamu, Bilal ibn Rabah al-Habashi, Mhabeshi, rangi yake alikuwa mweusi, lakini Mtume anasema hivi kuhusu Bilal, inni la asma'u qar'a ni'alika fil janna ya Bilal ma tasna, nasikia vichakato au sauti ya viatu vyako peponi ya Bilal, unafanya nini ya Bilal? Niambie siri yako. Bilal anasema nini? Ma tawadda'tu wudu'an illa sallaitu bihi rak'atan, sikuwahi kutawadha udhu wowote ila kwa udhu huo nilisali rakaa mbili lillahi fillahi. Bilal nawe usi wake, Mtume anasema nasikie sauti ya viatu vyako peponi. Aba Lahabi, tabbat yada abi lahabin wa tab, na weupe wake, na weupe wake. Kumbe sio weupe wala weusi. Nini Waislamu? Ucha Mungu. Ni nini? Ni nini Waislamu? Ucha Mungu. Ndio tunapimwa baina yangu mimi na wewe na yule. Sallu ala Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tasafahu yudhhibu alghil, amkianeni kwa mikono, wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, na wanawake ambao ni maharim waamkie wanaojuzia kuamkia. Sio kila mtu shangazi yako shekhe, sio kila mtu bibi yako. Kwa nini unamkia yule bwana kuhusu? Ah, nimezoeana naye. Ajabu! Hivi kuzoeana naye inatosha iwe halali ya kumwamkia kwa mkono wako? Kwa sababu labda unafanya naye kazi, unatumika naye. Kuna mipaka ameiweka Mwenyezi Mungu, huyu mwanamke inajuzu wewe umpe mkono na mwingine haijuzu wewe kumpa mkono. Kwa hiyo tasafahu, amkianeni kwa mikono, wanaume kwa wanaume, na wanaume waamkie waliokuwa halali katika wanawake, na wanawake waamkie waliokuwa halali kwa wanaume, kama ni baba au kaka au mjomba, sawa Islam, au mme. Yudhhibu alghil, kuamkiana kwa mkono inaondoa undani katika nyoyo. Watahadu tahabu, peaneni zawadi. Mara yako ya mwisho ni lini ulimpa Muislamu, sio mke wako au kaka yako au dada yako? Muislamu tunampenda lillahi fillahi. Mara yako ya mwisho ni lini ulimpa zawadi hivi hivi tu nimekuletea zawadi? Ukiangalia katika maisha yako labda upati kabisa, si ndio Waislamu? Ukweli si ndio wenyewe? Umenunua zawadi, umekwenda sijui sokoni ukanunua zawadi yako.
Ikhlasi za hali ya juu. Faajabat zawjatu ayuha almuslim, qalat lizawjiha innama ana abki atadri man sail, mume wangu unajua kwa nini ninalia?
Hii zawadi leo namuhusisha ndugu yangu, nampenda lillahi fillahi, basi tu namshtukiza, wala hana taarifa, nimekuja nimekuletea zawadi.
Unamjua
Kwa nini? Lillahi fillahi, nakupenda lillahi ya fulani ya fulani. Hii zawadi Mtume anasema hivi, tahadu tahabu, peaneni zawadi, matokeo yake mtapendana. Sallu ala Muhammad. Na akasema vile vile Al-Hasan Al-Basri, almusafaha tuzidu fil mawadda au tazidu fil mawadda, kuamkiana kwa mkono kunazidi mapenzi baina ya Waislamu. Sallu ala Muhammad. Na katika mambo muhimu sana Muislamu yatakayokuwezesha wewe kujikurubisha katika mahaba au mapenzi ya kupenda na Waislamu ni kwamba uwe mtu mwenye neno zuri. Falkalimatu tayyibatu sadaqa, neno zuri, kauli nzuri, maneno matamu ni sadaqa. Mwambie karibu yako, uhibbuka fillah, Mwambie karibu yako, uhibbuka fillah, nakupenda kwa ajili ya Allah.
Yako. Elewa ya kuwa kutoa si kama utafilisika ikiwa Allah amekujalia ufilisiki kweli, na ikiwa Allah amekujalia kufilisika, hata ukiwa bakhili vipi, wewe utafilisika tu.
Mwambie nakupenda kwa ajili ya Allah. Sisi tunapendana ndugu, mnapendana mpendani au nakulazimisheni? Sallu ala Muhammad. Aisha radhiallahu ta'ala anha, ndugu zangu Waislamu, alikuwa anawaambia hivi Mayahudi walipokuwa Mayahudi wanakuja kumwamkia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia Mtume assam alaika ya Muhammad.
Hii ni tahadhari ya kwanza ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Assam na sio assalam. Assam maana ni kifo juu yako ya Muhammad. Wa Mayahudi wanamwambia kifo juu yako Muhammad, wakiwa wanafikiri labda Mtume hasikii vizuri, inamfika kwake labda salamu alaik. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akampasha habari hizo mkewe Aisha radhiallahu ta'ala anha. Sasa wakawa Mayahudi wanapokuja kumwamkia Mtume wasema assalamu alaika ya Muhammad, akawaambia Aisha radhiallahu ta'ala anha, anawajibu Mayahudi na kusema wa alaikum sam wal la'na, kifo juu yenu na laana za Mwenyezi Mungu vile vile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, asema mahlan ya Aisha, tulia bi Aisha, tulia. Ya nini yote hayo? Waislamu sisi, fa inna Allah yuhibbu arifqa fil amri kulli, Mwenyezi Mungu anapenda utaratibu na upole katika kila jambo. Basi Mtume alikuwa anashusha sikio lake na hasemi hadi ahakikishe huyu anayemsemesha amemaliza yeye maneno, ndio Mtume anazungumza. Alikuwa anachukuliwa Mtume na vijakazi vya Madina pale, hawa ambao leo tunaita walalahoi. Anakuja anamchukua Mtume, anakwenda naye Mtume huko. Nani Mtume ya Rasul? Nani ndugu zangu Waislamu? Mtume Muhammad, kiumbe bora kwa Allah, mtukufu wa daraja, atakayekuwa na thawabu hazina mfano siku ya Kiyama, atakayekuwa na al-maqam al-mahmud peke yake sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndugu zangu Waislamu anachukuliwa na mtumishi au kijakazi cha Madina, hamwachi hadi amehakikisha ametimiza haja zake zote, ndio anarudi. Na anamsikiliza mtu kwa hatua, kwa adabu na heshima. Naye ni mtume ndugu zangu Waislamu. Vipi sisi leo na tunachagua nani wa kumsikia, nani unampa appointment na ana shida siku hiyo, njoo kesho. Kumbe kesho unajua kabisa kwamba utakuwa haupo. Kesho inazaa kesho inazaa kesho, na sababu labda umemdharau huyo mtu. Anasema Ata, inna ar-rajula la yuhaddithani bihadithin, mtu huenda kanihadithia hadithi fulani, fa ansutu lahu, na kana namsikiliza kwa makini, kaanni lam asma'ahu, kama vile sijawahi kusikia, waqad sami'tu qabla an yulad, na hayo maneno anayosema nilishasikia hata kabla hajazaliwa huyo anayeniambia. Unakuja Muislamu na hadithi wa hadithi na mtu, bwana, hayo nishasikia zamani bwana, leta mapya. Sio adabu kwa Uislamu. Anaanza tu kukuhadithia hadithi, bwana, leta mpya bwana, mbona wewe hadi mdomo wako unatoka vumbi? Eti mdomo unatoka vumbi kwa sababu maneno yake ya zamani sana. Leta mpya mpya. Anasema nilikuwa namsikia mtu hadithi anaizungumza, namsikiliza kama mara ya kwanza ninaisikia kwake, na hiyo hadithi nilishaisikia kabla huyu mtu hajazaliwa. Nini adabu katika adabu za Uislamu? Na katika adabu njema ndugu zangu Waislamu, nionekane mzuri mwenye kupendeza. Haiwezekani ukaonekana mzuri uliopendeza katika pati pati fulani na hafla fulani fulani, au Ijumaa hadi Ijumaa. Ni nzuri Ijumaa, dini ya nani, Idi ya Uislamu, lakini Muislamu ni mzuri wa mandhari. Mandhari yake ukiona anapendeza, ananukia manukato. Yeah? Sio mtu akigeuka sema du, jamaa yule, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, na katakona nini, harufu za jasho shekhe, hastahamiliki. Akiingia msikitini hapa anakuharibia sala yote, kwa sababu ni mvundo umesimama karibu yako. Muislamu anatakiwa awe msafi. Mtume anasema ndugu zangu Waislamu katika hadithi, inna Allaha jamil, Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbul jamal, anapenda uzuri. Na sidhani uchafu ni uzuri ndugu zangu Waislamu. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu anasema innahu la yu'jibuni ash-shab an-nasik, nampenda ajabu kijana mwenye ibada.
Kijana kwanza, sifa yake ya kwanza nini? Ameshika ibada, sala tano, yupo msikitini pamoja na madume, mzuri wa mandhari, nadhifu thaubi, msafi wa nguo, tayyibu rih, mwenye harufu nzuri. Sifa tatu: kwanza anapenda ibada, ya pili nguo zake safi, la tatu tayyibu rih, harufu yake vile vile nzuri. Na hivi ndivyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisifika. Alikuwa msafi saa zote, mwenye kupiga mswaki. Alikuwa kabla hajaingia nyumbani katika safari zake, ametoka katika safari zake, kabla hajaingia nyumbani, kwanza ili aoneshe uzuri anapiga mswaki, ndio anaingia kwa wake zake, aje na harufu nzuri ya mdomo, kwa sababu harufu ya mdomo inabadilika. Sallu ala Muhammad. Na katika watu wanaopendwa sana Waislamu, utamkuta ni mtu mwenye kukidhi haja za Waislamu wenzake. Anamjua, anajijua kwanza nafsi yake, mimi na uwezo, jirani yangu hana uwezo nilionao, kama ni uwezo wa nguvu au uwezo wa mali au uwezo wa wakati kumpa nafasi yako, labda huenda hiyo nafasi au hizo mali unazihitajia, lakini wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, na wanawatanguliza wenzao hata laiti kama wao wana haja. Qada alhawaij, uangalia mtu ambaye anapenda wenzake na anawatimizia haja zao daima wa abada, namkuta anapendwa au anachukiwa na watu, yupo karibu zaidi na nyoyo za watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, ndugu zangu Waislamu, au Ibn Abbas anasema, la an aquma fi hajatin akhi, ni bora yangu. Au Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, la an aquma fi hajatin li akhi, ni bora yangu niende kutimiza haja ya ndugu yangu, min an a'takifa fi masjidi hadha shahra, ni bora kuliko nikae i'tikafu katika msikiti wangu huu mwezi mzima, niende nitoke nikamalize haja ya mwenzangu, labda na shida, nimtimizie haja kuliko i'tikafu ya mwezi mzima katika masjidi yangu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, ahabbu nnasi ila Allah. Nani kati yetu ndugu zangu Waislamu anataka awe anapendwa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nani? Usiseme sisi, sema mimi. Jiseme mwenzako, usiseme nafsi yako. Nani anataka awe mpenzi kwa Allah? Sema mimi. Aya, anasema ahabbu nnasi ila Allah, watu anawapenda zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anfa'uhum linnasi, ni yule mwenye manufaa zaidi kwa watu. Ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnasi. Na akasema Subhanahu wa Ta'ala, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina, na fanyeni wema, Mwenyezi Mungu anawapenda wanaofanya wema. Wa badhil ma'rufi, toa kwa mtu wa mwenye kutoa. Toa unazimiliki nyoyo za watu. Kama una uwezo wa kutoa, toa. Watoaji daima, ndugu zangu Waislamu, wananunua pepo, wanakuwa karibu zaidi na mapenzi ya Allah na wanakuwa karibu zaidi na mapenzi ya watu vile vile. Ile mapenzi wanayopenda watu yanawapeleka wao kupendwa na Allah katika ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zinazowapeleka katika pepo ardhuha samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu anifufue mimi na wewe huko, ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upande wa mali alikuwa anakuwa katika wakati fulani ana mtihani, ndugu zangu Waislamu. Ana mtu anaweza kumpa, lakini kuna mwingine sasa hivi ndio ameanza kuupenda Uislamu. Sasa akawa anasema sallallahu alaihi wasallam, inni la u'ti, hakika yangu mimi hutoa, humpa, arrajulu wa ghairahu, mtu na mwingine, nampa mtu, wa ghairahu ahabbu ilayya minhu, nampa mtu lakini wa karibu yake mwenzake ni mpenzi kwangu kuliko huyu nayempa. Kwa nini? Khashyata an yakubahu Allahu fi nnari, kuogopa tu asije Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtia huyu nayempa motoni, asije akamtupa motoni. Ina maana huyu anayepewa asipopewa atakufuru, atasema Muhammad hatoi, Muhammad hanipi, hakunipa, kwa si utaki Uislamu. Sasa anampa basi tu kwa kuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimtupe motoni. Ili tupate kumaliza, ndugu zangu Waislamu, sifa katika sifa njema kabisa Ili ujikurubishe karibu na mapenzi ya watu. Na ninakumbusha tena tena ndugu zangu Waislamu, usifikiri kupendwa na watu ni mapenzi ya bure tu hivi hivi. Nasema mapenzi ya watu yanakupeleka wewe upendwe na Allah, na Mwenyezi Mungu akupe nini? Pepo. Sawa? Nakumbusha, ahsanu dhann, kuwa mwenye kufanyia dhana nzuri Waislamu wenzako. Wa i'tidharu lahum, na kama utawakosea usione vibaya kuomba msamaha. Yani unapomwona Muislamu amefanya kitu, kwanza mfanyie dhana nzuri, na unapomkosea muombe samahani. A'tadhiru laka ya akhi, nimekosea. Kwa sababu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ighfiru yaghfiru Allahu lakum, sameheni Mwenyezi Mungu atakusamehe. Watakhallaqu bi akhlaqillah, jipambe na tabia katika tabia za Mwenyezi Mungu. Na katika tabia za Mwenyezi Mungu ni msamehevu, ni mwenye kusamehe azzallat wadhunub, makosa na madhambi. Sasa wewe unapokuja kuomba msamaha vile vile usifunge mlango, wala usioneshe mbele za watu kwamba wewe umesamehe, kumbe chini kwa chini haujasamehe. Ndio maana anakuja mtu anasema hivi, nimekusikia mtu anasema amekuja kumwambia ndugu yake, mimi pesa nilizomkopa mwenzako nimemsamehe zote, lakini usimwambie. Ala, akasema kwa nini simwambie sasa? Anasema kama itakuwa atarudisha siwezi kataa. Unafahamu Uislamu eh? Asema nimemsamehe pesa, mwambie lile deni ninalomdai nimemsamehe, lakini usimwambie. Si umemsamehe, nimpe bishara kama msamehe, sababu bado usimwambie. Kwa nini simwambie? Anasema kama atazirudisha nitazikubali. Msamaha gani ndugu zangu Waislamu? Kama atazirudisha tazipokea, wallahi hal min mazid, leta ziada kama zipo. Kwa hiyo Muislamu anasema Ali karamallahu ta'ala wajha, man lam yahmil akhahu ala husni niyya, kama mtu hatomdhania au hatambebea mwenzake nia nzuri, lam yahmadu ala husni sun'a, hatomshukuru kwa jambo zuri. Ikiwa hautomfanyia mwenzako nia nzuri, basi hata akufanyie mambo mazuri namna gani, hautomshukuru kwa amali anayokufanya. Kisha ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ahabba ahadukum sahibahu, anapompenda mwenzake, anapompenda mtu sahibu wake au ndugu yake, falyatihi fi manzilihi, amwendee nyumbani kwake, falyukhbiruhu annahu yuhibbu, amwambie kwamba ninakupenda. Na mapenzi haya ndugu zangu Waislamu, tafadhal kwa ajili yako, yasiyo kwa maslaha ya dunia yoyote ile, bali yawe mapenzi ya nini ndugu zangu Waislamu? Lillahi fillahi. Kama utatia maslaha ya dunia yote ile, kama ni mali au ni cheo au sijui ni hiki au ni kile, mapenzi hayo yalishaharibika kuanzia duniani. Mapenzi yatakayokusanya mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu katika hao ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya adhana inshallah, wa ashhadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sallu ala Muhammad. Kwa hiyo haina maana ndugu zangu Waislamu umpende ndugu yako Muislamu kisha uyafiche hayo mapenzi moyoni. Atajuaje kama wewe unampenda? Yataunganika namna gani mapenzi baina yenu kama wewe humwambii nakupenda? Ndio maana Mtume anatufundisha ndugu zangu Waislamu, ili Waislamu wakusanyike na wapendane, sharti wajulishane kwamba wanapendana, watangaze mapenzi baina yao. Anaambia mtu, idha ahabba ahadukum akhi, anapompenda mtu sahibu wake, sahibahu, falyatihi fi manzilihi, amwijie nyumbani, falyukhbirahu, amwambie kwamba mimi nakupenda lillahi fillahi. Nasema bisharti ndugu zangu Waislamu, hayo mapenzi yasiwe kwa maslaha ya dunia yoyote ile, kwani katika wale saba ambao Mwenyezi Mungu atawafunika na kivuli chake katika siku ambayo hakuna kivuli ila chake, warajulani tahaba fillahi, walipendana kwa ajili ya Allah, Ijtamaa alaihi, yaliyowakusanya ni mahaba ya kupendana kwa ajili ya Allah. Watafaraka alaihi, na kwa ajili ya Allah walifarikiana wakaachana. Hao watakuwa katika kivuli cha Allah katika siku ambayo hakuna kivuli chake, kwa sababu hawa wanaopendana kwa ajili ya dunia, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu amewataja katika Qur'an na akasema jalla jalalu, al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin, marafiki watakuwa baina yao wao kwa wao siku ya Kiyama ni maadui, isipokuwa wale wamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa na ndugu zangu Waislamu, wale ambao urafiki wao ulikuwa urafiki wa uchamungu, urafiki wa msikitini, wananasihiana katika mema, watawasau bilhaqi watawasau bisabri, walihusiana katika haki wakahusiana katika subra. Anapomwona mwenzake anakosea katika dini, anamwambia fulani, umekosea, hivyo sio sawa sawa, ni kadha na kadha na kadha. Anapomwona labda katika ibada amepunguza kidogo, ewe fulani, ulikuwa unasali qiyam raka 20, mbona leo unasali 4 tu? Anamkumbusha mema daima. Wanapendana kwa ajili ya Allah. Ikafika kwa ajili ya Allah lazima wao waachane, lillahi fillahi, wanaachana. Hawa ndugu zangu Waislamu watajikuta siku ya Kiyama katika kivuli cha Allah, katika siku ambayo hakuna kivuli ila chake. Na siku hii ndugu zangu Waislamu, wapo watakaokataana, watakaotukanana, watakaolaniana. Ni watu gani ndugu zangu Waislamu? Ni wale ambao urafiki wao ulikuwa kwa maslaha ya dunia, kwa sababu ya viwanja au mali au wanawake au kulewa au mambo katika mambo ya dunia. Wataanza kutukanana na kulaniana katika siku hiyo ambayo ni siku ngumu, ndugu zangu Waislamu. Tumalizie ndugu zangu Waislamu muhadhara wa leo kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema sallallahu alaihi wasallam, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi kwa hadi kwanza muamini, muamini wa haki, muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muamini malaika wake, muamini mitume wake, muamini vitabu vyake, muamini yote aliyoandika, kama ni mema au mabaya, yote yanatoka kwake. Kwa hiyo hatutoingia peponi hadi kwanza tuamini, tuamini wa haki. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamtoingia peponi, haitokamilika imani zenu, hazitokamilika imani zenu hadi kwanza mpendane. Tuwe mkono kwa mkono hadi peponi, ndugu zangu Waislamu. Tushikane Waislamu kwa Waislamu kwa kunasihiana, tutoe chokoro chokoro zilizokuwa baina yetu, tuweke pahala pake mapenzi ya kupendana lillahi fillahi. Wala tu'minu hatta tahabu, na hazikamiliki imani zenu hadi kwanza mpendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, je, nikujulisheni jambo ambalo kama nyinyi mtalifanya mtapendana? Jambo gani hilo ndugu zangu Waislamu? Afshu salama bainakum. Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa password, neno la kuingia katika mahaba katika nyoyo za Waislamu. Ni nini hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afshu salama bainakum, amkianeni, toleaneni salamu, ala man ta'rif wa man la ta'rif, unayemjua na usiyemjua. Usimwone huyu namjua nimwamkie, huyu katika kabila yangu nimwamkie, huyu Muislamu lakini sio katika kabila yangu hastahiki mimi nimwamkie. Huo sio Uislamu kabisa ndugu zangu Waislamu. Sisi Waislamu kwa Waislamu ni ndugu. Inatukusanya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinatukusanya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho ni Qur'ani tukufu. Kwa hiyo tusitafute sababu ndugu zangu Waislamu za kutufarikisha, tutafute sababu za kuwa mkono mmoja wenye wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni njia wote kwa kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala msifarikiane. Kwa hiyo haya ndugu zangu Waislamu, ambaye namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie haya tuliyosikia, yawe sababu ya kuniongoza mimi na nyie katika njia haki, yawe sababu ya kuwakusanya Waislamu wawe wao ni umma mmoja, sio makundi kwa makundi. Hawa wanawapenda hawa na hawa wanawapenda wale.
Kwa sababu Waislamu tukiwa mmoja, mkono mmoja, tutakuwa nguvu mbele ya makafiri na tutaweza vizuri kabisa kuutangaza Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kuntum khaira umma, nyie mlikuwa ni umma ulio bora. Kwa nini? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrisha mema na mnakataza maovu, wa tu'minuna billahi, na mnamuamini Mwenyezi Mungu. Sasa swali, ndugu zangu Waislamu, swali hivi, katika maisha ya kawaida haya, anayeamrishwa ni mwenye nguvu au ni dhaifu? Anayeamrishwa Waislamu ni mwenye nguvu au dhaifu? Daiman mwenye nguvu, mwenye cheo ndio anaamrisha dhaifu, si ndio Waislamu? Sasa aya inasema hivi, kuntum khaira umma, nyie mmekuwa ni umma ulio bora. Ta'muruna, mnaamrisha. Ta'muruna bil ma'rufi, mnaamrisha mema. Tukibaki Waislamu katika hali ya udhaifu, tutaweza kuamrisha? Hatuwezi kuamrisha. Sasa ili tuweze kuamrisha, sharti lazima turudi katika nini? Turudi katika nguvu. Sisi wenyewe kwanza tukusanyike kwa mapenzi, ili turudi katika ummatil khair. Ummatil khair lazima uwe na nguvu. Tupate nguvu kwanza, ili tuwe juu kwa nguvu mbele ya umma zingine, tuweze kuziamrisha. Nyie wenyewe mmesema hatuwezi kuwaamrisha waliokuwa na nguvu juu yetu, tunaweza kuamrisha waliokuwa madhaifu. Sasa tukiwa sisi Waislamu wenyewe makundi kwa makundi madhaifu, Waswahili wanasema hivi, ndugu zangu Waislamu, Waswahili wanasema hivi, ugomvi wa panzi furaha ya kunguru. Kibombobombo mnamjua? Panzi mnawajua? Panzi mnawajua? Sasa ugomvi wa panzi ni furaha ya kibombobombo. Kwa nini? Wanapokuwa panzi wanagombana pale, kibombobombo au kunguru anapata fursa, anawapitia kawala wote wawili. Na hivi mfano, ndugu zangu Waislamu, ndio tulivyo sisi Waislamu na makafiri. Makafiri ndio ule kunguru kibombobombo, na Waislamu wanachokorana wao kwa wao, hawa hivi, hawa makafiri, hawa hivi, furaha ya wale wasio kwa Waislamu. Kwa Waislamu sema naam, Waislamu, Waislamu, ili turudi katika ummatul khair lazima kwanza tukusanye kwa mahaba. Sema insha Allah, semeni insha Allah, semeni insha Allah Waislamu. Wa sallallahu ala habibina nur qulubina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad kullama dhakarahu adh-dhakirun, wa salli ala Muhammad kullama ghafala an dhikrihi al-ghafilun, wa salli ala Muhammad kama tuhibbu wa tarda, wa ba'da ar-ridha salli alayhi wa sallim tasliman kathiran mazida. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا ربنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك رحيم فارحمنا، وإنك لطيف فالطف بنا. ارحمنا واسترنا فوق الأرض، وارحمنا واسترنا تحت الأرض، وارحمنا واسترنا يوم العرض يا رب السماوات والأرض. اللهم أعلي كلمة التوحيد، اللهم أعلي كلمة التوحيد، اللهم أعلي كلمة التوحيد. اللهم اجعل لا إله إلا الله فوق كل دين يا رب العالمين. اللهم أحينا بالإسلام قائمين، وبالإسلام راقدين، وبالإسلام قائمين. اللهم احشرنا في زمرة الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. الله سمني وإسلام آمين، وإسلام سمني آمين، وإسلام سمني آمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، واقتضى مدابر أعداء الحق أعداءنا أعداءك أعداء الدين، ولا تدع اللهم لهم باقية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول صلى الله عليه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى.